Ile siku ya mchele kuliwa na wali kupakuliwa hatimaye imefika. Ni leo siku kati mechi kati ya Simba na Dar es Salaam Yanga Africa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Leo ni siku ya Jumamosi, ni sasa ni majira bado ya mchana, lakini kunaonekana hali ya kimvua mvua kidogo. Nikijua kwamba liko hali ya hewa sio mbaya, hali ya hewa ni nzuri kabisa kwa sababu hakuna jua. Pia mashabiki kama unavyoona washaanza kufika mapema tu. Mchezo ni saa 11 lakini watu washaanza kufika mpaka saa hizi mapema kuwahi nafasi zao, kama ilivyoongelewa jana kwamba mashabiki lazima wawahi eneo la tukio mapema ili uwahi kuingia uwanjani mapema bila ya usumbufu wowote. Mimi ni Furaha Chapluma, mwenzangu ni Tony Mark na hii ni JR Mtita TV. Tutakuletea maoni ya wadau dakika chache tu kabla ya mchezo kuanza hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Usisahau hii ni mechi ya ligi ya utani ya jadi Kariakoo Derby kati ya Simba wakicheza na Yanga. Yanga leo ndio mwenyeji wa mchezo huu akimkaribisha Simba. Timu zote hizi kutoka katika maeneo ya Kariakoo. Basi tutaongea na wadau kama kawaida leo wanajisikiaje kwanza kufika hapa, hali ya hewa na mchezo wa mechi upoje kwa ujumla. Niambie dada Laiti, umedamshi.
Safi. Asante.
Wewe mbona umeandika Faisal usoni vipi?
Nampenda. Hata huku ni
We, namba 6.
namba 6 ndio.
Niambie vipi chochote kuhusu mchezo wa leo?
Mchezo wa leo tuna shida sisi, goli 2-0 mapema sana. Ndani ya dakika 45 tushafunga goli 2-0.
Na mbona haraka hivyo?
Uhakika kikosi changu.
Lakini Simba, si unajua Simba?
Simba nani? Simba ile timu yenye wazee au Simba ipi?
Simba hii, Simba Kagere.
Simba Kagere, Kagere nani? Ana goli ngapi? 7 kwa 12, wapi na wapi? Nakwambiaje? Ndani ya dakika 45 Simba kashakufa goli 2-0. Si unanielewa dada? Na naweka na kikosi changu kwa sababu Simba hawezi kunifunga mimi hapa. Kwanza leo watang'oa viti pale, unanielewa? Leo watakimbizana na sina uhakika kama kipindi cha kwanza dakika 45 wale wakishatoka kwenda off time hawarudi tena, unajua.
Kwa nini washindwe kurudi?
Tayari washakufa, washajua kabisa Yanga taifa wapo wako hivi, wako moto. Washafungwa goli 2, wao wanarudije? Hawarudi wale kipindi cha pili.
Kwa hiyo kama Faisal ataanza leo kwa upande wako, sababu ndo mchezaji wako favorite, kwa anaweza akashinda.
Kama kawaida mashuti ya mbali hapa na wapi na Mbagala.
Vipi, mbona mpo kinyonge mashabiki wa Simba hamjachangamka?
Hamna, bado tuko poa kabisa. Tuko poa kabisa.
Kweli?
Kama kawaida yani.
Vipi ushindi upo?
Ushindi upo. Kombe achukue, lakini ubingwa leo ushindi leo lazima tushinde.
Kwa leo lazima utakubali mtani achukue, lakini leo lazima
Ah, haiwezekani. Yaani leo lazima tumfunge. Kombe acha achukue. Najua kombe.
Mtani kasema leo 3-1 2-1.
Ah, haya maneno yake tu. Maneno yake tu. Yaani huyu eh?
Sasa mchezaji wako ambao unajua leo lazima atashinda.
Mimi na wachezaji wawili. Ushaelewa? Kuna Morrison na Pape Ousmane Sakho mzee wa kukoroga.
Morrison kuna Kibwana Shomari pale wanamuweka Yanga.
Ah, Kibwana mtoto mdogo tu yule.
Au sio?
Kibwana mtoto mdogo sana yani. Sana. Mtoto mdogo.
Lakini fresh mnajua kabisa mtashinda.
Yaani ushindi upo. Ushindi upo mapema tu, ushindi upo.
Mapema kipindi cha kwanza.
Tuna hasira ujue kutoka nani South Africa. Tuna hasira sana yani.
Na hasira na wao.
Tuna hasira na wao. Unaona? Tuna hasira na wao.
Kwa mkija hapa kama kawaida mna mali.
Kama kawaida yani. Tunawafunga kama kawaida.
Haya bwana.
Haya.